Sasa hivi karibia wiki yanatusumbua, maji yana rangi ya ajabu. Ukiangalia maji utafikiri mkojo wa ng'ombe. Yaani hata asubuhi kuyapigia mswaki shughuli. Mimi mwenyewe binafsi tangu maji yameanza kuchafuka, hatujawahi kuyapigia mswaki, tunapigia maji ya mvua tunayokinga, lakini maji mnashinda kuelewa na tatizo gani. Saa zingine tunaogopa hata kuyaoga bila kuyachemsha. Mara ya kwanza tulijaribu kuoga akawa anatuwasha. Hatujui shida ni nini. Sisi tunaomba tu MUWASA waangalie tatizo la maji ni kitu gani. Na walisema kwamba huu ni mradi wa maji safi. Nashangaa mradi wa maji safi sasa hivi tunaletewa maji ya rangi ya mkojo wa ng'ombe. Kuna shida gani?
Na tatizo hili linatokea mara chache sana. Kwa mfano, kwa muda wa miaka 3 iliyopita hatujawahi kupata tatizo kama hili, lakini limejitokeza ghafla tu kuanzia wiki iliyopita, kama siku 4 zilizopita. Kwa hiyo tukaanza kuhangaika nalo, lakini kuanzia jana ufumbuzi kwa umepatikana. Sasa hivi hali imerudi kama kawaida. Na tatizo la rangi kwenye maji lililokuwepo haliwezi kuathiri afya ya mlaji moja kwa moja, kwa sababu ni kiasi cha kitaalamu wanaita ni total dissolved sodium ambayo ilikuwa imeongezeka kwenye maji, ambao haina athari ya moja kwa moja kutoka kwa mlaji. Na kwa dawa ambazo kwa tunatumia toka mwanzo ilikuwa haina uwezo wa kutoa rangi. Kwa hiyo tuliwasiliana uongozi, na kuanzia jana dawa ile ambayo ina uwezo wa kutoa rangi kwenye maji ilifika na tumeanza kutumia, na hali imeanza kubadilika tokea jana usiku mpaka leo maji yana hali nzuri.